Kwanza kutembea. Sio lazima. Yes, sio lazima. Hapa naelekea hivi. Usione utakuwa nakuonyesha maeneo.
Wanachukua video kwanza.
Video.
Okay.
Tuanze kuzunguka.
Eh?
Tuzunguke kwanza eneo.
Eh.
Tuzunguke.
Na tuanzie huku. Huku tuanzie huku.
Tuanzie kule alafu tutembee.
Hivi nazunguka hivi tunaingia ndani tunamaliza.
So kule kuna swamp. That's why in terms of picture na nini ni swamp ya kuingia ndani.
Sio mbaya. Ndio eneo letu.
Sawa sawa.
Ya uongozi wa Simba Sports Club ukiwa umeambatana na mkandarasi, ambapo wanatembelea uwanja wa Bunju ikiwa ni mwanzo wa utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya uwanja wa Mo Arena. Ikumbukwe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, katika ile kampeni ya nani zaidi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club, mpaka sasa Simba Sports Club wamesha
Wavamiaji wa eneo watapewa haki zao na watatoka ili tuanze project yetu. Bila wao kuondoka hatuwezi kuanza. Uzuri ni kwamba serikali za mitaa na wizara husika wametupa blessings zao za kuanza mchakato. Mwezi wa 10 wameongea na watu wote ambao walivamia eneo ili sisi tuendelee. So hii zoezi haijaanza leo wala jana. Mwaka iliyopita Wizara ya Ardhi walikuja kufanya ukaguzi. Leo tumekuja na architect ili kuangalia nini tunaweza kuboresha kwenye designs. Labda tunaweza kustop tuongee kidogo. Ijumaa au tutembee, tuendelee kuongea.
Tuongee kabisa. Tungetembea tu. Tukiongea
Tuongee wapi ili nitoe that whole background.
tukishakaa
Okay, sawa.
tukishakaa ndo tutazungumza sasa.
Subiri sasa hivi ingekuwa tuache mambo ya Iza mic.
Yeah. So now we're almost somewhere here.
Zime mic.
Going to the Albino upo? Albino yuko wapi? Niletee Albino.
40 na hivi. Kwa unaweza ukaona hapo kwa namna ambavyo utofauti upo hapo kwenye ile kampeni ya nani zaidi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nadhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Rokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na Shell ya Big Bon. GFO Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina faa, lakini pia mashine aina ya XCMG. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Ni utaratibu huo ukiwa unatolewa hapo Na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez anatoa maelekezo hapo ya maeneo ambayo yataanza kufanyiwa ukarabati huo wa ujenzi wa Mo Arena.
Wameshaweka beacon hii ya kwanza, mpaka kule chini nyingine, kule chini nyingine, na kule nyuma kuna nyingi. Na kukaa na serikali za mitaa kwa watu ambao walivamia eneo ili tujue cha kufanya. Drawing ya pili. Tunasimama hapa kwenye kona, tulizunguka tunaenda hivi, tuko hapa kwenye kona. Tulikuwa na eneo hii tulitenga
CEO Barbara Gonzalez akiwa anatoa maelekezo ni namna gani utaanza kujenga maeneo ambayo yataanza kutengenezwa mpaka Arena kukamilika. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na kama huja channel basi fanya hivyo na kuwa hujachelewa. Na Mpenja TV tunazungumza michezo, karibu tuzungumze michezo kwa pamoja. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.
na tunahitaji msaada wenu. Hii ndio eneo la wanasimba na nyinyi iko chini yenu. Kuanza kupiga kura kuonesha unguvu wa Simba ili tuanze. Leo tumekuja na Bwana Heron kama architect ili nikienda kwenye kikao cha bodi tunaonesha kwamba okay, kama CEO nimeanza zile drawing, tuende wapi nao tupate idhini yao. So ningependa tuingie saizi kwenye eneo letu, turudi kule juu ili tutoe ufafanuzi zaidi.
Toa Shika shika hii.
Tunaweza kuingia.
Kuchimba msingi tunachimba bure wana Simba. Kuchimba msingi ni bure kwa wana Simba. Tayari mama. Nasema
Watangaza siku ya kuchimba msingi tuje sisi.
Tayari kuchimba msingi bure bila hata mia.
Mara kwa ameshachukua contract sasa inakuwa.
Usongo na timu yetu sisi. Tuna usongo na
Hii beacon ambayo unaiona iko hapa, maeneo ya hapa, na eneo bado inakunjika mpaka kule. Kwa sababu ya muda hatutatembea mpaka kule ili uone eneo ambao ni kubwa, bado ujue kwamba beacon bado zinaendelea na zoezi ya kuestablish eneo ya Simba ilishafanyika na wizara husika. Sehemu ambao tumetembea saizi tuko hapa, tulianza huku, tulitembea, saizi tunaenda huku. Sawa, ningependa tuende kule ili tutoe ufafanuzi wa kile ambacho tunaenda kuifanya wiki hii. Asante, tuingie ndani.
Uko hoi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!